Hela zikaisha sasa. Zilipoisha wakaona kwamba wanichukue kwa Baba Huruma. Nikapanda kule kwa Baba Huruma. Nilikuwa nimemaliza siku 2 sili sinywi. Watoto wangu wanalalia andazi na wenyewe walikuwa wanapewa na Wasamaria wema. Nikafika kwa Baba Huruma, alivyoniangalia hivi, akasema wewe vipi? Nikalia. Yule mama Huruma akasema lakini huyu mwanamke ana njaa huyu. Njaa, wala huwezi ukaniangalia ukaona kwamba nina mimba. Akachukua chai, akanipa na andazi, nikanywa, nikala. Nilipomaliza akasema sasa cha kukusaidia mama, unakuwa wapi yani siku hizi zote huku ulikuja lini? Nikamwambia tarehe 10. Sasa hizo tarehe 10 ulikuwa wapi mpaka kufika siku ya leo? Nikamwambia bado niko mapokezi pale. Unalala wapi? Nikamwambia nalala pale mapokezi. Akasema hivi, hebu nianze kuchakalika sasa, we mama utakufa na watoto hawa hawana magonjwa, lakini watachukua magonjwa ambayo sio ya kwao. Akaniombea chumba kule Nyegezi kwa watoto walemavu wenye vichwa vikubwa. Wakati natoka pale nateremka, nafika ngazi ya 4, nashuka kwenda ngazi ya 3, nikasikia ndani kuna kama uchungu. Nikajiuliza sasa uchungu unatoka wapi? Na hii mimba ikitoka sasa hivi nakwenda kuzaa mimba ya miezi mingapi? Nikaanza kujiuliza, nikawa na mawazo mengi. Nikateremka tu, nikapanda gari, nikafika nje, nikapanda gari, tukafika wanaposimamisha magari. Nateremka hivi, mguu wa kwanza hivi, nikasikia maji mengi, yani yote yakamwagika ya moto.
Mm.
Nikaangalia chini, nikaona maji yanadondoka, nikaanza kulia. Kule barabarani kuna baba mmoja amesimama ameniangalia. Nikasukuma kweli, mtoto kaanguka chini, katoka.
Akatoka. Mhm.
Yule baba akamchukua yule mtoto wakanifungia hapa pembeni ya paja, akasema mtoto amesha kufa, sasa tukimbie pale. Sasa hivi serikali ina sheria nyingi, tukimbie, wao watajua jinsi watakavyokusaidia. Nikafika pale, katoto kangu kagusa, madaktari wakaona kwamba bado kanaangalia, wakakaweka hapa sasa.
Wakati ule baba alikwambia anaonekana ameshakufa. Mhm.
Wakakaweka hapa, wakasema pulizia. Na mimi mwenyewe nilikuwa sina nguvu hapo, nilikuwa nimesha kuwa yani mweupe. Nikaanza kupulizia na pulizia na pulizia na pulizia.
Sasa hiyo hawa watoto wako wapi hawa?
Ni watoto wangu nilikuwa nao pale wodini hapo.
Mhm.
Nikapulizia nikapulizia nikapulizia, katoto kamelazwa hapa, wananiambia kwamba nifanye,
Unapuliza nini? Unampuliza na nini? Mm.
nafanya nafanya nafanya, mwisho wa yote katoto alipofanya hivyo wakakata wakakakimbiza. Pale nilikuwa na nguo 3, pia 2 za vitenge na mtandio mmoja. Watoto wangu walikuwa wanakula chakula Wasamaria wema pale odini, wanawapa chakula kuja kupata nguvu kutoka pale. Wakasema katoto kake huyu mama kanalia sana, mchukue. Wakanichukua, nikakuta mtoto wangu kweli analia, analia sana.
Na ndio ikawa mara yako ya kwanza kumuona vizuri sasa. Ehe.
Kuja kuangalia na mimi akili zangu zilikwenda zinaangalia simu zake za simu, kuona kwamba na mimi kama nimejifungua mtoto mzuri, na yeye nafika na ana sehemu za siri.
Mhm. Mm. Pole. Pole dada. Pole.
Sasa mwenyewe yupo anaziba kukojoa.
Mm. Pole dada. Pole. Ehe.
Basi
Kwa hiyo mtoto alikuwa analia kwa sababu hawezi kukojoa.
kunyonya, alikuwa anataka kunyonya, alafu kukojoa kwake kojoa, yani kuja kukojoa mtoto anapiga kelele analia sana.
Mm.
Kuja kuchunguza nikakuta katundu kadogo kako pembeni kana kwenda kuziba. Nikajiuliza, Mungu wangu nilikukosea nini? Pale kwenye chumba la watoto waliona nainama ninalia.
Mm. Walikuwa hawajajua ni nini. Mm.
Maadamu wa watoto wabichi kaja Akasema na hivi vipacha ni vya wapi? Nani karuhusu watoto waingie humu? Wakasema ni mama mmoja amejifungua watoto na Kenya waliko akajifungua kanafanana nao. Wakapewa kitanda pale, wakaanza kulala humo, mimi niko huko chumba ya joto. Na viatu vyangu, nilikuwa na viatu, nikaacha mlango, kuja kutoka sina viatu. Nilimaliza siku 3 pale, sili sinywi, maziwa sina. Wanakuja ananiambia kwamba we mama, toa maziwa mtoto anyonye. Nakamua mpaka ngozi, nasikia uchungu, kaanza kulia. Ndipo akatokea mama mmoja akanikuta pale, mtoto wangu yuko uchi na vitenge pale Seketule hawaruhusu kwamba ufue. Mimi damu yote ilikuwa inanukia. Akasema huyu mama wamruhusu afue nguo, sasa mtoto amfunike nini? Nikaenda, wakasema nenda, wakanitolea kidude, wakasema nenda ufue. Nikafua. Mama akafika, kaona natembea na nyama tu, naingia kwenye bafu kufua. Akasema hapana. Akamchukua dada mmoja alikuwa na mgonjwa, akasema acha niende nimnunulie bibi shora ya kufunika mtoto, alafu na ndala umletee. Chukua, akaniletea hii bibisho, akaninunulia kofia na stokisi. Kaa pale Seketule mwezi mzima. Mama mmoja nesi akaleta papasi, nilikuwa namuuzia ananipa shilingi 2000.
Kitu gani?
Papasi hizi
Papasa hizo za kufungia nani?
watoto. Kawa ninauza, yeye ananikatia shilingi 2000 lile likifuko pale nilipolala.
Unauza wapi? Unawauzia wanawake wengine?
Ananikatia 2000, hizo 2000 nanunua uji wa asubuhi wa 1000, jioni 1000, nalalia hapo. Chakula wananipa wanawake waliokuwa pale wodini, nakula mpaka mwezi mzima. Nakuja kumaliza mwezi, zilikuwa ni wiki 3, wakanijua pale ofisini Seketule, wakaniandika, wakaanza kuniletea chakula mchana, jioni watu wananipa nakula.
Pole dada. Huku kwetu nani amekuelekeza?
Na mama mmoja nilienda kumuomba msaada, akasema mimi dada sina msaada wowote ule, sina uwezo, labda acha nikwambie uende unauliza kwamba kuna dada mmoja Flora. Niambia uende unauliza Flora, we ukisema Flora nitetee, watakuchukua watu. Akanipa shilingi 1000, kaja nayo. Ndipo nikaja kafika pale nikawakuta wale madada, kaja kwa mguu, yule baba akaniongoza, kuna baba akaniongoza na watoto wangu, akanifikisha pale unani kwenye duka hapo chini, akaniweka pale, akasema ni humu humu. Nikauliza wale madada, ndio walinipandisha huku juu.
Kwa hiyo jana umelala nje.
Nililala nje na watoto wangu,
Na leo mpaka umefika hapa mlikuwa mmeshakula.
sijala wala sijala kitu chochote kile.
Dada, uliambiwa gharama ya kuwafanyia hicho kipimo pamoja na operation jumla ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni dawa, sio kipimo.
Dawa ya nini?
Walisema nitafute hela za kununua dawa hizo, ndani ya Bugando hazipo, ziko nje. Zinachukua 165,000 kila mtoto.
Kila mtoto, ambazo ni watoto watatu. Na upasuaji?
Upasuaji kila mtoto mmoja mmoja 320,000 kila mtoto.
Kwa hiyo laki karibu milioni 1 na kitu. Na walikwambia ni lini wanatakiwa kufanyiwa hivyo vitu?
Tunarudi tarehe 23 mwezi huu.
Kwa hiyo wamekuongezea siku za mbele kwa sababu waliona huna uwezo. Pole sana dada. Kwa kweli tatizo lako limenitoa jasho. Mama huyu amekuja kwetu, mmemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa amemaliza kuelezea historia ngumu ya maisha yake. Mama huyu amejifungua mtoto wa miezi 6. Mtoto huyu anatakiwa kukaa kwenye chumba cha joto. Sisi kina mama ambao tunaingia leba tunajua mtoto anapozaliwa anahitaji huduma gani. Lakini mtoto huyu bado hajafikia umri wake wa kuweza kutoka nje.
Lakini mama anatembea naye kuomba msaada. Leo amelala nje barazani na watoto wake. Tunaambiwa siku zote mama ni mama, hana mpinzani. Hebu angalia mama huyu anavyoteseka na kukimbizana na watoto wake. Anawaita watoto wake kaka zangu. Kina mama, naomba kama wewe ni mama ambaye uliingia leba kujifungua mtoto kwa uchungu na Mungu akakusaidia, ukazaa mtoto wa kiume akiwa mzima, ukazaa mtoto wa kike akiwa mzima, hana tatizo lolote, na mpaka leo yawezekana hata alishaoa mwingine, yawezekana hata wengine wako mashuleni wakiwa wanaendelea vizuri. Naomba tuguswe kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha ya huyu mama na watoto wake. Ameambiwa watoto wake wana uwezo wa kupona. Naomba tumsaidie. Kila mtoto anahitaji kupewa zaidi ya 450,000. Lakini pia hana pa kukaa, atawatibuje watoto? Hana pa kulala, ana mtoto ambaye anahitaji kuhudumiwa vizuri, ataishije na hawa watoto? Naomba tumsaidie kwa chochote ambacho tunaweza kukitoa, shilingi 100, 200, 300. Naomba tumsaidie mama huyu aweze kuokoa watoto wake. Lakini ninapenda kuongea na kina baba ambao wamekuwa wakiwanyanyapaa kina mama wanapokuwa wamejifungua watoto wenye matatizo. Wao wenyewe hawakupenda. Mama anasema mpaka ilifikia mahali akaokoka ili Mungu aweze kumsaidia azae mtoto wake wa pili akiwa mzima. Lakini jaribu lake liliendelea na mpaka amezaa mtoto wa tatu. Jaribu lake bado linaendelea. Mimi hairuhusiwi kuonyesha maumbile ya watoto, lakini mimi nimeona hakika hujafa hujaumbika. Naomba tumsaidie mama huyu kwa namna yoyote ile ambayo unaweza. Mimi sina uwezo kabisa, lakini nina hela ambazo mmewachangia wagonjwa wangu wengine. Hela hizo ndo zitamsaidia mama huyu kupata pakulala, kupata chakula. Nikiwa naendelea kuwaomba, mimi nitabaki tu kuwa daraja la kuwaomba nyie mnisaidie. Nina imani ndugu zangu, hamjawahi kuniacha. Dada, kuna watu wengi ambao wanakutizama, unawaambia nini?
Baba, mama, ndugu zangu, nyie ndiye makaka zangu na mama zangu, naomba msaidie nami watoto wangu sehemu zao za siri, nami nipate mama, niwe mama. Watoto wangu wafanyiwe operation. Naomba mnisaidie kwa kweli, sina kitu, sina kitu, mnisaidie baba zangu na mama zangu. Nateseka na watoto wangu mimi, naomba mnisaidie kila kitu mtakachonipa nitashukuru.